Baba, nakushukuru, asante kwa siku ya leo Alhamisi, maana wewe jina lako ni kuu sana. Inaungana wazee wale wanne wenye uhai huko mbinguni ambao wanalisifu jina lako, wanalitukuza jina lako. Nakushukuru Bwana Yesu, nakushukuru Bwana, asante Bwana Yesu, asante Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Yes, leo tunaenda kuzungumza misingi juu ya imani au wale ambao tayari washapata wokovu, ni hatua gani ambao wanatakiwa wafanye. Wewe unaokoka, kwanza unatakiwa kumkabidhi maisha yako Yesu. Je, wewe unaniangalia hii? Unaniangalia hii? Umemkabidhi maisha yako Yesu Kristo na upo tayari kumpokea Yesu? Je, unahitaji watu waokoke? Ama mchungaji leo unanisikiza, nakupa somo hili ambalo utalielewa sana. Ukisoma katika Warumi 10 mstari wa 10 unasema mtu akitaka kupata wokovu, jambo la kwanza anatakiwa aamini ndani yake, alafu ndipo akiri kwa kinywa chake. Twende kusoma hapa, anasema hivi, kwa maana kwa moyo mtu huamini. Kwa maana moyo mtu huamini. Kwa unapomhubiria mtu kwa moyo wake, unafanyaje? Huamini. Alafu ndipo anafanyaje? Anakiri kwa kinywa chake. Sasa je, imani unakuja kwa hatua gani? Kwa hatua kuhubiriwa, kwa hatua ambayo unatakiwa umfikie mtu, umhubirie, umwambie habari ya Kristo. Umeelewa? Kuna watu wengine leo hii hawajui kitu ambacho kiko ndani yake. Twende tukalione hii. Ukisoma tena Warumi ile 10:17 anasema imani chanzo chake kusikia. Imani chanzo chake kusikia. Na kusikia, ngoja tusome hapa. Anakwambia basi imani chanzo chake kusikia. Umeelewa? Alafu na kusikia huja kwa neno la Kristo, sio kwa neno la mtu yote, bali kwa neno la Kristo. Umeelewa? Mtu apate kuokoka, unamhubiria habari ya Kristo. Ndio maana kwamba hivi ninakuletea habari njema ambayo ni Injili, ambayo leo hii Biblia ndio habari njema, ndio Injili yenyewe. Kwa hiyo unapoletewa habari njema, umeelewa? Unaletewa habari njema juu ya kuhubiriwa, juu ya yote ambayo wewe ulipokuwa mahali popote ukasikia habari njema, jambo la kwanza unatakiwa uamini. Sasa je, tunataka tujue imani.